Yes, bwana, taarifa ambayo imetufikia muda huu ni kwamba alikuwa msanii wa Konde Gang na namzungumzia hapa Ibraah ameshusha ujumbe mzito, na kama unakumbuka kuna siku ambayo Ibraah alidokeza kidogo kuhusiana na masuala ya record label, akasema kwamba masuala ya record label ni magumu sana, lakini sasa ninavyokuambia kwamba ukienda katika akaunti yake ya Instagram kuna ujumbe mzito ambao Ibraah ameweza kuandika. Alright, Ibraah ameweza kuandika hivi: da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa aitakaye mpendeza, hata ukiwa na jelo buku, nisaidieni wanangu. Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linanyima sana usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote lipa namba hii hapa. Akahitaji lipa namba and then akaweka mikono emoji ya kushukuru and then akaweka bendera ya Tanzania na emoji ya kopa. Lakini pia akashusha ujumbe mwingine akasema kwamba sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninacho amani lisingefika hapa bila nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa, ni nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yote anayeona anacho cha kunisaidia basi aweze kunisaidia. Yes, tunafahamu kwamba Ibraah ameonekana akifanya kazi tofauti nje ya record label. Pengine kwamba watu wakawa wanajiuliza sana imekweje Ibraah tena, vipi hatima ya Konde Gang? Lakini wow, nadhani kwamba watu wengi wameweza kupata majibu kuhusiana na kile ambacho walikuwa wakifikiria, lakini sasa na kile ambacho Ibraah alikiposti before hii siku ya leo kuhusiana na masuala ya record label, lakini sasa nadhani kwamba hata mwenyewe ameona kabisa hili ngoja liweke wazi. Lakini kwa upande wa Harmonize, kwa upande wa record label ya Konde Gang bado haijatoa ufafanuzi, lakini tumeona tu yeye msanii kama msanii ambaye ameambiwa alipe bilioni 1 kama fidia ya kuwa msanii wa Konde Gang. Maybe kuna sintofahamu ambayo inaendelea, lakini kama unakumbuka before Ibraah alikaa almost takriban miezi kama 6 hivi, yani mwaka mmoja kasoro bila kufanya kazi yoyote. Sasa imagine kwamba msanii bila kufanya kazi yoyote unakula nini? Kwa hiyo ilikuwa ni masuala ya nyimbo zake kutoweza kupandishwa YouTube, maslahi, vitu kama hivyo. Lakini pia sasa hili lingine limeibuka tena, Ibraah akilipishwa 1 billion kama msanii ambaye labda anataka kutoka kunako Konde Gang. Mimi naitwa African Voice, asante kwa wale ambao wanasikiliza mwanzo hadi mwisho, lakini comment yako iko wapi kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukuambia kuhusiana na Ibraah kuweza kulipishwa 1 billion?